Scramble. Lakini leo tutaangalia ili swali ambalo wanasema, kwa sababu hapo nyuma tushaona kwamba sababu ambazo zilipelekea kutokea kwa scramble for and partition in Africa. So we are going to take the question which say, swali hili linasema, "Why some areas in Africa experienced intensive scramble more than others?" Yaani anamaanisha kwamba kwa nini baadhi ya maeneo ya Afrika yaligombaniwa sana. Ah, sawa. Haya, kwa nini baadhi ya maeneo ya Afrika yaligombaniwa sana kuliko maeneo mengine? Ndio swali nauliza, kwa nini baadhi ya maeneo ya Afrika yaligombaniwa sana kuliko maeneo mengine? Yaani anamaanishaje? Afrika kuna nchi kama 54, yaani kwa kifupi sehemu za Afrika ni nyingi, lakini katika ugombaniaji wakaja kuona kuna baadhi ya maeneo ndio yanagombaniwa sana kuliko mengine. Kwa nini hapa tu? Why Congo? Why Egypt? Kwa nini Misri na sio sehemu nyingine? Kwa maana yake kwamba zile sehemu wakaona kwamba kuna sababu za upekee ambazo sehemu nyingine wanakosa. That's why ndio maana unaulizwa swali, "Why some areas in Africa experienced more intensive scramble than others?" Ndio hilo swali unaulizwa kwa sababu wameona kuna upekee. Ndio tunaangalia sasa sababu ya kwanza. Ya kwanza ni availability of minerals, au hii wanaitaga minerals potential areas. Mineral potential area, yani upatikanaji wa madini. Kwa hiyo baadhi ya sehemu waliona kuna madini, ndio maana wakawa wanazigombania sana. Example, South Africa experienced intensive scramble between the Boers and the British. Kwa hiyo South Africa iligombaniwa na Wadachi na Waingereza. Neno Boers means Dutch farmer. Ili neno Boers maana yake ni Wadachi ambao ni nani? Wakulima. Means Dutch farmers. Ili neno Boer. Kwa hiyo South Africa mfano hii sababu inaingia kwa South Africa kwa sababu ilikuwa na mineral potentialities. Mineral potentialities like diamond, kama vile madini ya nini? Ya almasi in Orange Free State, which was discovered in 1867, iligundua mwaka 1867, na gold in the Transvaal, na dhahabu iligunduliwa Transvaal. So not only South Africa but also Congo. Congo nao kulikuwa na madini. Kulikuwa na madini ya dhahabu, kuna uranium na vile vile kuna coal, makaa nini ya mawe. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kwanza kwa nini baadhi ya maeneo kugombaniwa sana. Kwa mfano maeneo yenye madini, mfano wapi? South Africa na Congo. Ile sababu inaitwaje? Availability of minerals. Sababu ya pili, why some areas experienced intensive scramble, tunasemaje? Presence of fertile land au tunaita agricultural potential areas, yani maeneo ambayo ni mazuri sana kwa ajili ya nini? Ya kilimo, ambayo especially due to the availability of what? Fertile soil. Kwa hapa ndo inabidi tuangalie mfano maeneo gani ambayo yaligombaniwa sana kutokana na yalikuwa ni agricultural potential. Example, Kikuyu Highland in Kenya. Kwa hiyo Kikuyu Highland in Kenya wa British waligombania sana in order to open up plantation, ili kufungua mashamba makubwa kwa sababu kulikuwa na nini? Fertile soil. And not only that, na sio tu hivyo kwamba eneo jingine like Zimbabwe. Zimbabwe nao ilikuwa na fertile soil. That's why those areas experienced intensive scramble more than others. Na kwa nini? Kwa sababu maeneo ya fertile soil itawawezesha, will enable them to nini? To acquire what? Raw material. Watapata nini? Malighafi. Ndio maana maeneo yale nini yaligombaniwa. Tunakuja sababu nyingine ya baadhi ya maeneo kugombaniwa sana Afrika ni availability of navigable rivers. Availability of what? Navigable rivers. Oh, hii pointi ili swali lipo, kwa hiyo hapa na kufafanulia, ukitolewa tu utalikuta sana kwenye mitihani. Hii point ya availability of navigable rivers au sometimes hii point inaitwaje? Areas to accessibility to the interior. Area with accessibility to the interiors. Area with accessibility to the interiors. Yanamaanisha nini? Maeneo ya mito mito yenye kupitika. Maeneo haya yaliwawezesha wale wakoloni kuingia ndani ya nini? Ya Afrika, kwa sababu kipindi kile usafiri ulikuwa mgumu sana. There was no Air transport au aerial transport, hakukuwa na usafiri wa anga na matreni kipindi kile, hata barabara zilikuwa hazijafunguka. Ukumbuke kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha penetration, wazungu ndo kwanza wana nini, wanafika. Kwa hiyo njia zao kuu zilikuwa ni maeneo ya mito mito. Kwa hiyo areas with the accessibility to the interiors ni yale maeneo yenye mito mito ndo yaligombaniwa sana. Mfano example Congo River au Congo Basin, Niger Basin and na Nile. Kwa hiyo yaligombaniwa sana kwa sababu yatawawezesha wakoloni waingie ndani ndani for investment and to acquire the source of nini, raw material. Sababu nyingine ya baadhi ya maeneo kugombaniwa sana ni availability of market, upatikanaji wa masoko. Availability of what? Market, upatikanaji wa nini? Wa masoko. How? Haya, example was a Congo marketing area. A good example here was Congo Basin, Niger and na Nigeria and Nigeria, kwamba haya maeneo yaligombaniwa sana kwa sababu wazungu wangeweza kuuza their manufactured goods. Au point hii wanasemaga ni area with large population, yani maeneo yenye watu wengi. Kwa hiyo hii point muda mwingine wanaita area with large population au huge population, maeneo ambayo yana watu wengi. Kwa hapo utaangalia kwamba yale maeneo ambayo yana watu wengi for what? Kwa lazima ujitetee kwenye point yako kwamba area with large population due to the availability of market and cheap labors. Kwa hiyo walioamini kwamba maeneo yenye watu wengi watapata masoko, watauza their manufactured goods like clothes, cigarette, wines, soaps and others. Kwa hiyo ni maeneo ambayo watauza na new and also we get cheap labor. Kwa hiyo ndio maana wakawa na nini? Wanagombania. Example Congo and nini? And Nigeria au Niger. Sababu nyingine ya kugombania maeneo ni presence of strategic areas. Presence of what? Strategic areas. Yani uwepo wa maeneo ya nini ambayo yako strategic. Akisema strategic area ni yale maeneo ambayo seemed to be good economically. The areas seemed to be good economically, au maeneo ambayo yalikuwa more attractive, au maeneo ambayo yalikuwa more advantageous than others. Kwa mfano, Egypt ilikuwa ni strategic kwa sababu ya nini? Ya uwepo wa Suez Canal au Suez Canal, kwamba uwepo wa Suez Canal it was a shortcut gateway to India. Kwa British na Mwingereza ambaye ni British na Mfaransa walikuwa wana scrambled for Egypt intensively in order to acquire, in order to get a source of Suez Canal or accessibility of Suez Canal, because it was a shortcut and gateway to British colony in India. Ndio maana akawa anagombania ile eneo apite kama shortcut ya kuelekea wapi? Kuelekea India. Kwa hiyo Egypt ilikuwa more strategic. Maeneo mengine ambayo yako more strategic such as South Africa, Cape of Good Hope, Rasi ya Tumaini Jema was intensively scrambled by whom and whom? British and nani? And Dutch. And another area ambayo iko more strategic ni Congo. Na ukicheki Congo iligombaniwa na wakoloni wangapi? Wengi. Takriban kama wangapi? Kama wanne. Hiyo ni nini? Ni Congo. Ehe. Kipengele kingine ambacho kinatoka hapa, anaweza akakuuliza swali hivi, analyze. Unajua maswali watu wanachanganyaga. Akiuliza why au give reasons for some area to experience intensive scramble than others, hapo point zinakuwa ni nini? Ni sababu. Hiyo unanielewa? Na muda mwingine anaweza akakutolea swali akakwambia analyze some areas in Africa which experienced intensive scramble. Hilo swali linajibiwa kivingine. Swali lile la kwanza tulijibuje? Tulikuwa tunataja pointi na mifano ya maeneo ilikuwa ni ndani. Ili swali la pili unataja maeneo alafu mifano ya sababu ya maeneo kugombaniwa zinakuwa nini? Ndani. Kwa hiyo ni maswali mawili yanayokaribiana, lakini you have to be very careful in order to answer them, ili kuya nini? Kuyajibu. So you have to be very careful. Kuna watu wanachanganyaga. Kwa hiyo kuambia analyze areas in Africa which experienced intensive, maana hapa pointi zako zinakuwa ni maeneo. Analyze reasons oh why some area, hapo sababu inakuwa ni nini? Nani pointi zako zinakuwa sababu. Kwa hapa tuna analyze maeneo. Tunaanza eneo la kwanza East Africa.
Ukisha analyze hiyo eneo ambalo li experience intensive scramble East Africa, inabidi utuambie liligombaniwa kati ya nani na nani. East Africa scrambled by British and German. Why? Unataja sababu kwamba East Africa was scrambled by German and British. Kwa hiyo areas of East Africa like Tanganyika, we talk about Uganda and Kenya. Sababu due to the availability of fertile soil where in Kenya. Kenya pale Kenya kuna especially Kikuyu Highland kulikuwa na huge fertile soil. East Africa tena kulikuwa na source of river na Nile. Where in Uganda? In Uganda. Kulikuwa na huge population, availability of mineral in Tanganyika. Mfano maeneo ya Mwadui na kadhalika, na maana ya kanini yakagombaniwa, na kulikuwa na good climatic condition hapo East Africa, mfano maeneo ya Interlaken region, maeneo ya maziwa makuu. Eneo jingine lilogombaniwa ni nani na nani? Mbona tunavyoenda ni South Africa. Scrambled by whom? Scrambled by British and Dutch. Na nani? Na Mdachi. Mdachi manake ni Muholanzi. Dutch are people from Holland. Kwa hiyo Dutch kwa nini aliscramble for South Africa? Kwa sababu Dutch alipofika South Africa alijiita ni Mboers. Neno Boers means Dutch farmer. Kwa hiyo Mdachi alifika South Africa in 1652, yani mwaka 1650 na ngapi? 52, under leadership of Jan van Riebeeck. Alikuja na Jan van Riebeeck. Hawa ni mavani vani, wanajiita Van Nistelrooy, Van der Vaart, Van der Sar, Jan van Riebeeck. Kwa hiyo hapo alikuwa na naona siku hizi hata vijana kwenye mitandao kwa kijamii wanajiita Vani. Mimi naitwa Vani. Wanapenda. Kwa hao ni Wadachi wa Vani Vani. Si unawahi kusikiaga kina Vani Vani? Mimi naitwa Vani. Toka zako. Vani nani? Van Boy. Kwa hao ni Wadachi. Hao ndo asili ya neno Vani Vani. Kwa hiyo sasa hawa umeona sasa hapa hawa Wadachi hawa walikuja 62 chini ya kiongozi wao Jan van Riebeeck. Walipofika South Africa wakajiita wao ni Waboers. They called themselves as a Boers, means Dutch farmer. Hapo wakajiita ni Afrikaners, sisi ni Maafrikaners kwa sababu ndo weupe wa Afrika tulio develop our own language known as Afrikaans.
Kuona akuona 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 hapo.
Sasa walipofika pale sitini na ngapi?
Aumia hapo, aumia babako.
52 wa British nao wakaja miaka 1795, ndo ile mgogoro kanini ukashamiri.
Babako mama.
Ukicheki pale Cape of Good Hope kulikuwa na good climatic condition.
Tia dawa.
That climate resembled to that of Europe.
Dawa tia. Dawa tia hapo.
That climate of Cape of Good Hope resembled to that of nini?
Babake mama aumia. Mm.
Europe. Kwa climate ya pale ilifanana na Ulaya, yani ilikuwa ni cool climate. Yani maana yake kwamba wakiwa pale wanajiona kama wako wapi? Kama wako Ulaya, wanapigwa na kiubaridi.
Kanunue basi nani utafuna mama yangu.
Umeona? Alafu kingine pale kulikuwa na good water, availability of minerals in South Africa, fertile soil for agriculture. Kwa sababu hawa Dutch walijiita Waboers, maana yake ni wakulima, walilima sana matunda. Cape of Good Hope, lasa nini ya tumaini jema. Kwa waligombania sana South Africa kwa sababu ya good climatic condition. Cape was a strategic areas as I told you. Yaani ukikaa pale inakuwa ni kama defensive area kwa eneo kwa ajili ya ulinzi kwa zile meli ambazo zinapita bahari ya Atlantic na bahari ya nini ya India, yani kama kiunganishi. Kwa ndo maana akaigombania pale Cape. Yaani ukisoma History of South Africa, the coming of white people in South Africa, ndo una enjoy hiki kipande. Wale maboa trek utakuja kuwajua, ndio kipande hiki. Kwa South Africa iligombaniwa nani na nani? Nishasema Mwingereza na Mdachi. Kwa nini? Kulikuwa na good climatic condition, cool climate for settlement of white, availability of fertile soil, availability of minerals, na vile vile the area was too strategic for what? Kwa nini ilikuwa more strategic source of raw materials, ndio maana wakaigombania. Eneo jingine ambalo liligombaniwa sana ni nini? Ni Congo Basin. Congo Basin scrambled by whom? Yalikuwa mataifa kama matatu au manne. Yaani hili ndio eneo ambalo liligombaniwa na wengi. Hapo hapo kulikuwa na Belgium, Belgiji. Kulikuwa na Portugal, Mreno, kulikuwa na French, nasikia hata British naye aliingia hapo. Wakawa wanaigombania hii Congo Basin. Wakawa wanaigombania Congo Basin. Hata kipindi cha Berlin Conference King Leopold alisemaje? Mimi naitaka Congo tu, sitaki maeneo yote.
Haya, lala mwanangu. Lala.
Ndio ujue kwamba how Congo was a potential. Kwa nini Congo ilikuwa potential na maana ikagombaniwa sana?
Babangu huyo.
Ya kwanza, availability of mineral like copper in Katanga.
Haya, lala mtoto mzuri.
Hiyo Congo kulikuwa na huge population for market, kwa hiyo wakikaa hapo wanauza bidhaa zao Congo. Na ya tatu, kwa nini Congo iligombaniwa sana ni availability of navigable rivers. Kulikuwa na mito yenye kupitika like mto Congo. That's why Congo it was scrambled more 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 or intensively. Umeona? Hilo ni eneo la ngapi? La tatu. Eneo la nne ambalo lili experience intensive scramble was Egypt. Egypt wali scramble more. This Egypt scrambled more by British and French. Wali scramble more due to the presence of Suez Canal au canal. Yani huo ni mfereji wa Suez. It was a shortcut to what? To India. Kwa hiyo British alikuwa anataka ile eneo, japokuwa ule mfereji ulitengenezwa na nani? Na engineer wa nani? Wa Kifaransa. Sijui anaitwa nani, de Lesseps. Ni jina lake la kwanza nimelisahau. Sijui Antonio de Lesseps kama sikosei. Walitengeneza engineer wa Kifaransa, lakini British alikuwa anaitaka as a gateway. And Egypt kulikuwa na fertile soil for agriculture, na Egypt kulikuwa na huge population for market.
Na Aisha kule, Aisha.
Kwa anaweza kukatolewa swali, unajua kuna swali moja na litoka hiyo kwamba why Egypt experienced the intensive scramble au more scramble nani scrambled why during colonialism walitoka. Kwa hiyo hapo alitaka sababu tu. Usitaje zile sababu ya kwanza, labda presence of kwa nini iligombaniwa Egypt?
Kwa nini iligombaniwa?
Kwa hiyo utataja nani na nani na kwa nini waligombania.
Ah, mtoto.
Ndio nimetaja kwa mfano population for market, fertile soil for agriculture, presence of Suez Canal ambayo it was a shortcut for India, good climatic condition which resembled to that of Europe.
Mtoto. Aenda kucheza kwa kichwa. Pole, aumia wapi? Mtoto huyu aumia. Pole.
Eneo la tano kugombaniwa ni Niger. Hapa ndo tunamalizia malizia, tukija tena tutasoma Berlin Conference. Niger, kwa nini iligombaniwa sana eneo la Niger? Ni Niger Valley iligombaniwa kati ya nani na nani? Between Germany, British and French. Why so? Due to the presence of navigation, yeah, or navigable rivers like Mto Niger, River Niger, area for agriculture, and also there was fertile so nani huge population for what? For market and the cheap labor. That is na Niger. The last area Nile Valley. Japokuwa kuna wengine wanaingizia kwenye Egypt. Hili ni bonde la mto Nile kwa sababu Nile haijaanzia tu Misri. Mto Nile ulikuwa ni eneo kubwa, limeanzia Afrika ya wapi? Ya Mashariki, likapita pita maeneo mengine mengine, sio Sudani huko, likafika hadi Misri. Kwa hiyo mto Nile ni mto tu, ni eneo la mto na Nile. Kwa nini waligombania sana maeneo ya mto Nile? Walikuwa wanatumia for agriculture, especially agriculture irrigation, kilimo cha nini? Cha umwagiliaji. There was fertile soil and also it was a good area for what? Navigation. That's why the area experienced the intensive scramble. Tumalizie kipengele chingine juu juu tu cha effect. Kwa hapa nitakuwa nataja point juu juu. Matokeo ya scramble 4 na partition impacts.